Ni mswada wa kifedha ulioibua hisia tofauti huku Baraza la Ushauri la Kiislamu likijitokeza kuupinga.
Ya ngono hadharani Sweden wameiweka kama sherehe muhimu.
Maanake wajua vijana wakiambiwa kitita cha pesa ni kubwa, hata vijana wetu wataenda huko kushinda.
Mwenyekiti wa baraza hilo Sheikh Juma Ngao alisema wameandaa mikutano 47 katika kaunti zote kukusanya maoni kutoka kwa jamii ya Waislamu kuhusu mswada huo. Sheikh alisema kuna vipengele vingi katika mswada huo ambavyo havizungumziwi na huenda vikaongeza gharama ya maisha ikiwa mswada huo utapitishwa.
Finance bill ikishapita bunge, petroli itapanda 16%. Petroli ikipanda ni kila kitu kitapanda bei. Sasa hivi unakuta bei ya bidhaa muhimu tayari ziko ghali: unga wa sima, unga ngano, sukari, maziwa, mafuta ya kupikia, maharagwe, miongoni mwa bidhaa muhimu ambazo zinatumiwa kila siku tayari ziko ghali. Lakini finance bill itakapopanda, bidhaa hizi zitaongezeka maradufu na maisha kuwa magumu zaidi.
Sheikh Mshali Hamis alisema serikali inalenga kuongeza Wakenya mzigo licha ya kuwa tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya maisha.
Serikali, waoneeni huruma wale ambao wamewapigia kura kuwapeleka hapo mlipo. Haya mazungumzo nazungumza kama Bwana Gachagua asema sisi tuko na Kitui, hata mkikataa itapita tu. Na rais mwenyewe anawaambia, anawatisha wabunge wake wenyewe, tunawamonitor tujue na kurejesta wale ambao watapiga kura against. Kwa hivyo ni udictatorship huu kwamba unataka lifanywe lile lako kwa lengo gani hatujui, ni siri yako wewe umeficha, una impose to the people. Kwa hivyo serikali, tulieni na mswada wenu huo, mufikirie na mrudi kwa watu mwaelezee faida na madhara kabla hamjatuambia, kabla hamjaufanya ni sheria.
Sheikh.
Ruth Ndanu, Undugu TV.